Africans. Mwamuzi Bubu Traore yuko tayari kutoka Mali, kama ilivyo pia kwa golikipa Djigui Diarra naye kutoka Mali. Wote wako tayari, kabumu ikiwa imeanza namna hiyo. Assalamu alaikum popote pale ulipo. Hii ni operation maalum kwa wananchi Young Africans, kama ilivyo kwa CR Belouizdad, wote wakihitaji alama tatu muhimu ili kujihakikishia kumaliza katika nafasi mbili za juu katika kundi D, kundi ambalo Ahly ndio vinara wana alama 9 na wananchi nao wapo katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 6, na nafasi ya mwisho ipo kwa Medeama kutoka Ghana wakiwa na alama 4 tu. Kama nilivyokuambia, mimi ni Gharib Mzinga Kilo Finest. Kabumbu imekwenda nje, wakairushe wananchi. Ibrahim Bacca kwa Dickson Job, ameutambaliza kwa Kwasi Ato Mzuzwa. Abdurrahman Meziane akitaka kuingilia pale lakini imeshindikana, anaondoka Kwasi Atoula yao. Mpira mrefu katika nafasi ni Kenneth Musonda. Kenneth Mudathir Yahaya Bas. Aucho kijani na njano kwenye umiliki Pacome Zouzoua kwa Mudathir Yahaya Bas. Maxi Mpia Nzengeli. Bado wananchi wapo na
Ngeli kenda kutoa fair play, pengine alicheza vibaya kwa Hussein Belouizdad, mmoja ya wachezaji wa kutegemewa kikosi cha kwanza,
hakika wananufaika na jaribio hili la foul. Shuaib Kedad ameujaza mpira mrefu mbele kule, amekaa imara Djigui Diarra kwenda kucheza tena kwa kichwa, bado tulivyojua mzuri, lakini ndo anamiliki CR Belouizdad. Mali iko pembeni, Belkhiter mpira katika njia, lakini anakaa imara Ibrahim Bacca. Khalid Aucho nianza na Djigui Diarra, Pacome Zouzoua kapeleka pasi lakini imekwenda kwa wapinzani. Mwamuzi anasema nyanyuka, Wamba Lionel, hakuna foul.
kwa kwenye 50 kwa 50, ingia na kuweka crutch kwenye mguu, mwamuzi moja kwa moja
Ameweka ile bleach, ameipaka, imekolea vizuri mno, ikiwa ni mchezo maalum ambao wanatoa heshima kwa kiungo mshambuliaji wa Ivory Coast Pacome Zouzoua, ambaye yeye ni swahiba wake wa karibu kabisa. Msimu jana ndo alikuwa MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast na nyuma ya hapo alikuwa Stefan Kiaziz. Stefan, jaribio lake limekwenda nje ya target.
pita juu na kuwaweka salama Belouizdad mbali kabisa na lango. Alexis Kwendu ambacho anakifanya ni kutanua uwanja na kupiga mipira mirefu kwenda kwenye eneo la mwisho, na mpaka wakati huu unaona hawajaipata hiyo fursa ya kuonesha kitu gani ambacho wako nacho, lakini kubwa zaidi ni wachezaji wengi kuwa kwenye eneo la.
Kwenye operation maalum kitaalamu zaidi Pacome Day. Mpira umekwenda nje, wakarusha Yanga. Khalid Aucho, Djigui Diarra, yeye bleach yake amekoleza kuliko mwenyewe Pacome.
Aendelea kuunga mkono kile ambacho mwenzao anakifanya kwa ubora mkubwa. Ni kati ya wachezaji ambao wameongeza daraja la ubora kwenye kikosi cha wananchi.
Amekataliwa Abdurrahman Meziane. Umewekwa mpira mrefu katika njia ya Kenneth Musonda, wa kwanza ni yeye. Ametan katika nafasi Pacome Zouzoua ameshindwa kuweka mpira kambani. Ameslide na kukosa mpira Kenneth Musonda.
Kijitazama yeye mwenyewe kwa nafasi ambayo ameshindwa kuitumia vyema
Stefan Aziz Ki nyuma ya mpira katika jaribio hili la kona, dakika ni ya 10 ya mchezo. Kona hii italeta nini? Yupo mwamuzi pale ameenda kuondosha changamoto. Ukiangalia namna ambavyo anakabana, mwamuzi anaamuru kuwaita tena kwa mara ya pili, anamwambia nitawaonesha kadi ya njano, nitawapa onyo kwa kadi sasa. Lakini
ili kuweka matumaini yao hai. Sare si mbaya, walitoa sare Cairo dhidi ya Ahli, lakini pia walifungwa dhidi ya Medeama mabao 2-1, wao wakitangulia kabla ya Medeama kusawazisha na kuongeza bao la pili. Kwenye mechi zao mbili za ugenini Wametoa sare na kufungwa mchezo mmoja.
Ndani ya box Wamba Lionel anaambiwa
Wakati wa kuwania mpira ilikuwa ni pasi nzuri ya ndani, lakini ilionekana
Ibrahim Bacca, Djigui Diarra, Kouassi Attohoula kapeleka pasi imekataliwa, lakini amekwenda kuondoa changamoto. Pacome Zouzoua ameweka mpira mrefu mbele kumtafuta Kennedy Musonda, lakini Shoaib Keddad amekaa imara. Hosni Salmi, Alex Guendouzi, Mud Haddad, Mudathir, Pacome Zouzoua mbele yake ni kizingiti cha Yusuf Lawafi, kaamua kupita njia nyingine. Stefan Wamba Lionel, mali iko juu, unaondoshwa mbali zaidi, unajibiwa kwa kichwa na Kouassi Attohoula. Abdurrahman Meziane, Yusuf Lawafi, Meziane, unaondoshwa mpira ule mbele kule, lakini moja kwa moja umekwenda kwa Shoaib Keddad
kwa mchezaji wa Yanga Joyce Lomalisa, lakini kocha bado akiendelea kutafakari namna ambavyo,
ambaye ametoka kwenye kikosi cha Wydad Athletic Club na kujiunga na Belouizdad. Wameshaanza tayari, mpira umepitishwa katika njia. Wamba Lionel katika nafasi, Wamba anajaza ndani, anakamata golikipa Djigui Diarra, lakini hawezi kuliacha lipita hivi hivi. Anawambia kwa nini wote mlisogea upande mmoja na kuacha njia katikati? Anawambia wewe, DRC ilikuwepo katika AFCON na wewe haukuwepo. Mimi nilikuwa na Eagles Mali katika AFCON, subiri nikupashe.
na amempasha vyema kwa namna ambavyo nafasi ilikuwa kubwa, pasi ikapigwa ndani. Lionel Wamba aliweza kufanya uamuzi, alicontrol mpira na kisha kutengeneza nafasi. Hata hivyo Djigui Diarra aliiona kuwa na umiliki mkubwa wa mpira, lakini timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kureact pale wanapopata mpira kutoka kwa mpinzani.
Amegongesha mpira katika mkono. Mwamuzi asema advantage, kabumbu iendelee. Ni foul ndio, lakini ni advantage, umiliki upo kwa wananchi. Pacome Zouzoua Pedo. Pacome anawachekecha kama karanga, ameutenga pembeni huku. Cross ndani kule, Guendouzi anautema. Bado hatari langoni kwa CR Belouizdad. Imejazwa ndani, Kennedy anaukamata. Golikipa Alex Guendouzi. Ni hatari katika lango la CR Belouizdad, hali ambayo Miguel Angel Gamondi anapiga makofi kupongeza mpango ambao ameutengeneza.
Pressure iliwekwa kubwa, cross nzuri imemtamanisha mlinzi mwenyewe akitaka kuiweka ndani, lakini bado Kennedy Musonda anaipata nafasi nyingine, gonga kichwa Alex.
Benayada Husni ndani ya box ya 18, Khalid Aucho amekutana na Wamba Lionel.
Tunaona vita ya Amerika Kusini, Brazil.
Hosni Selmi, Yusuf Lawafi fullback ya kushoto, ameutenga mpira mrefu kumtafuta Abdurrahman Meziane, lakini moja kwa moja kwa Djigui Diarra. Hakuna muda wa kupoteza, mchezo anauhitaji sana huu wananchi wa CR Belouizdad. Kabumbi imeanza umiliki kwa wananchi, imemiminwa ndani huku cross inacheza mpira kwa kichwa umekwenda nje nukta chache, na amefanya jitihada Alex Guendouzi kuhakikisha kichwa kile ambacho mpira wa kichwa ambao umepigwa na Kennedy Musonda hauleti madhara.
Ilikuwa ni cross nzuri sana, Joyce Lomalisa alitazama akamwaga maji, lakini Kennedy Musonda ni off target uelekeo.
Salmi takwenda mbele zaidi, lakini amefanyiwa madhambi. Hosni Salmi kiungo wa kati ameotea Wamba Lionel. Wanajibu haraka haraka tena wananchi, lakini waamuzi ameona kwamba ni madhambi. Nyuma ya mpira yupo Stephane Aziz Ki, yupo na Pacome Zouzoua. Wote wamepita ASEC Mimosas, lakini wote hawa wamekulia au makuzi ya kabumbu aliyapata barani Ulaya. Mmoja Jamhuri ya Cheki kwa maana ya Pacome Zouzoua, mwamba huyu hapa, na mmoja Hispania. Imejazwa ndani huku mpira unaocheza kwa kichwa ni kama amefanya clearance. Mwamuzi anasema wanufaike. CR Belouizdad ameonyesha ishara ile ya advantage. Furas Akram wamekataliwa. Khalid Aucho all the way from Uganda, pembeni Lomalisa Mutambala, Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome akiwa anamchezesha kwa staili ya Ronaldinho na Calvario. Mpira kwa pembeni kule, Lomalisa Mutambala na mimina cross ndani huku, anacheza mpira kwa kichwa, umeondolewa kwenye eneo. Haya, wamepoteza mpira lakini kibendera kipo juu. Abdurrahman Meziane, lakini amekutana na Djigui Diarra naye amekwenda chini. Stephane Aziz Ki amefaint, bado umiliki kwake Stefan Ki Aziz. Khalid Aucho, mpira mrefu pembeni kule kwenye defense ameupokea, analitafuta boksi sasa la 18. Pacome Zouzoua, Zouzoua anaujaza ndani huko, anakamata golikipa Alex Guendouzi na kuzima mpango wa Pacome Zouzoua. Lomalisa Mutambala ametana mpira bado Pacome Zouzoua. Khalid Aucho, mali iko pembeni, Lomalisa Mutambala amejaza ndani katika nafasi, Stefan Ki Aziz na kwa Alex Guendouzi. Hapana shaka wananchi wanataka kupata bao kabla ya kwenda mapumziko.
Pengine pressure imezidi kuwa
Taliwa mpira umekwenda nje, wakarushe Yanga. Hakuna muda wa kumsubiri Kouassi Attohoula, wanauhitaji mchezo na muda unaendelea kukimbia. Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua meka mpira pembeni, Lomalisa Mutambala amecheza ndani huko katika nafasi. Oh! Hello Belouizdad, hello haters, hawa ni wananchi. Bendera ya Young Africans inapepea namna hiyo, rangi ya njano na kijani ndio yenye maana kubwa zaidi Dar es katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Goli la dhahabu ambalo alikitafuta katika kipindi cha kwanza, na inawezekana ni yule yule mwamba kutoka Zanzibar anaandika bao safi sana. Wanachokiona Belouizdad ni trap and trap.
ni hatari kutoka kwa mkombozi wa ng'ambo Mudathir Yahya Abbas. Shangwe la Miguel Gamondi kwenye voli nzuri sana ambayo inakwenda kujaa kwenye kamba. Alexis Guendouzi licha ya kuonyesha jitihada, ilikuwa ni msinga mzito ambao umekwenda kutikisa kamba. Bao la kwanza kwa wananchi. Shughuli ndio kwanza imeanza, pengine walihitaji kuona milango inafunguka ili kushusha presha hapa. Sasa watatulia.
Hakika nikwambie kwamba wananchi wanahitaji wastani wa mabao 4 ili kufuzu moja kwa moja, 4-0. Ilipigwa chuma 4. Anaondoka Pacome Zouzoua. Umewekwa mpira katika njia Kennedy Musonda. Kennedy anakataa Guendouzi Alexis. Na mpira unakwenda nje, lakini Walter Harrison, meneja wa Young Africans, anapiga makofi.
Ilikuwa ni pasi nzuri ambayo iliachwa kwenye njia. Kennedy Musonda kwa mguu wa kushoto, deflection, na inampa kazi nyingine tena Alexis Guendouzi kuweza kucheza
Imejazwa kona, imejazwa ndani huko, anacheza mpira unaondoshwa. Lakini waamuzi wanasema madhambi yalifanyika. Madhambi yamefanyika, mpira umeguswa kwa mkono na yupo chini Kenneth Marcos yanaangalia, anaona mambo hayaendi vizuri, wananchi wamecharuka. Benguit imejazwa ndani, kuna chezo mpira kwa kichwa na umekwenda nje, inakuwa ni kona. Wamba Lionel akachonge kona,
karibu zaidi.
imejazwa ndani kule, mpira katika nafasi anaucheza, lakini Djigui Diarra anamwambia Lawafi Yusuf kwamba mimi ni anayecheza Ulaya.
Kichwa cha kudundisha hakiweza kumsumbua Djigui Diarra.
Bubu
Team up as Boubou Traore gets the second half underway. Yanga going into the midfield it goes. The separation maker. And now Lomalisa again, who gets an assist for that goal. Now Aziz Ki. Aziz Ki again. If he can turn around, Aziz Ki, and it's a goal. He found the angle. The half is barely 2 minutes old. And Stephane Aziz Ki found the composure, turned exactly on the spot. And now there's relief. Now there are celebrations. Nightmarish start it is for Paqueta's men. It came again from this left-hand side. Ki plays the touch, finds it again in the space, turns on a sixpence. And what a finish that is. Absolutely clinical into the bottom left-hand corner of Alexis Guendouzi's net. The goalkeeper left stranded. The driving seat of this match. But they have now well surpassed Belouizdad's goal difference. Excellent work there from Young Africans, and they could add to the tally now. Zouzoua goes in. It's Zouzoua. Can he look for the opportunity to cross the ball? He can go again, and it is a goal. Sensational. Unbelievable. Straight off from the kickoff in the National Stadium. Kennedy Musonda, after all the work again from Pacome Zouzoua. It's absolute delirium. Right place, right time. And in a matter of moments, it's already 3-0. Look at that run, that pass. Musonda set it off in the first place. And what excellent trickery from Zouzoua. Gets it across the line. And Musonda's waiting just for a clean tap in. Oh, what excellent trickery from Pacome Zouzoua. His feet twinkling. Defense sliding all around the place from Belouizdad. And now the scoreline mirroring what the Algeria match day. It was 3-0 for Belouizdad in that game, and now it's 3-0 for the younger men from Tanzania. What a sensational start to this second half. How on earth do they pick up their heads from here? Well, that's a task for Paqueta's coaching staff. Islam Bakir coming into the right-hand side, and both goals starting on that right-hand side for Belouizdad. The left wing of Young Africans making all the damage. Started with that goal for Stephane Aziz Ki, turning on a sixpence. Now we just have a replay, a lovely angle of this finish here. Zouzoua doing all the work and not only managing to keep composure to not cross the ball in when needed, but he found his man all the way at the back post. Split about 5-6 defenders. Most of the game in that 1-0 loss to Morocco. Also played about 15 minutes in that draw with Tanzania. So there he was against some of his own teammates.
Young Africans 3, CR Belouizdad 0. And you do get the feeling that they've already made sure of the result, of course. Back slot. And they do manage to do so through Benyada. Into the midfield spaces now. Benyada receives it again, has an opportunity to cross, thinks about it, decides to delay it. Here's Wamba, looks across the goal, but it is well defended in the end. That man again, Ibrahim Hamad, the second half, and that's despite conceding two early goals. Aucho finding Kusiyao. Baka. Lomalisa. The defense just happy to keep the ball in possession, play it amongst themselves. Aucho, the Ugandan, part of that midfield lineup. But Pacome Zouzoua straying into another offside position. He might not have found himself on the score sheet today, Pacome Zouzoua, but he's been more than effective up top. Assisting Kennedy Musonda with that third goal so brilliantly. Unable to do so. Now Zouzoua starts the move again on the left wing. His dancing feet, Zouzoua, what a brilliantly chipped ball. This could be four. But he makes a hash of it, Stéphane Aziz Ki. Really getting his bearings correct. And he was in acres of space. Not a full bottle slam into the ground from Gamondi because his side are 3-0 up, but that was nearly double the amount of passes as their opposition side. Now the free kick does get floated in and the header will really... Now Meziane as well to bring the ball out himself. Looking for an opportunity and opening. But it's easily cut out there. Ki now on the turn. Plays it with his left boot into the path of Musonda. Musonda goes all the way across the pitch, looking for Zouzoua and Meziane. Meziane tries to take it on the outside, but Dixon Job marshalling him well. And a little bit of showboating there from the goalkeeper Diarra. And time wasting, if you will. Another member of the Blonde Hair Club, Djigui Diarra, trying to light up the stadium in a different way. Nzengeli turns well, the number 7, into the path of Zouzoua. And Nzengeli brings it out again. The play goes on from referee Traore. Into the midfield spaces now. Zouzoua looks for that through run. He's in acres of space. Zouzoua has to get it in. And it's saved by Guendouzi this time. It is Kennedy Musonda.
Za Uwanja huu wa Benjamin Mkapa, lakini mara ya mwisho alikuwa na furaha. Hapa mambo yamekuwa tofauti mpaka sasa, bado mechi haijaisha, lakini mpaka sasa mambo yako tofauti. Zinedine Bentman jaribu kulazimisha vitu pembeni huko, lakini imeshindikana. Wakarusha wanatengwa mpira pembeni kule. Augustine Okrah jaribu kusogea tena na mpira ule, Okra Magic. Okra yuko na mpira, amemimina cross ndani katika nafasi, unajibiwa kwa kichwa. Stephane Aziz yogusa mpira, lakini bado umiliki kwa taifa la njano na kijani, Young Africans. Naweka mpira mrefu mbele kule, unajibiwa kwa kichwa na Sufian Boshar. Salmi wameupoka mpira wananchi. Gede jaribu kusogea, Stefan Kiazizi katika nafasi, Joseph Gede, mission accomplished. Asiyefaa amefaa. Joseph Gede, wako wapi waliokuwa wanambeza? Mechi ya pili mfululizo anawavusha wananchi katika mchezo ambao wengi hawakutarajia kama angekuja kuwa mfalme siku muhimu namna hii, ndo anakuwa Joseph Gede. Hii ni kitaalamu zaidi. Pacome Day inanakshiwa na bleach, lakini anaifanya operation ya alama tatu, operation ya kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika ni mwamba kutoka Ivory Coast, Joseph Gede ameandika bao la nne, bao lenye thamani mno. Lakini hata hivyo mission ilianza kwake. Stefan Kiaziz, mwamba wa Gadugu, aliweka katika nafasi, Joseph Gede akaweka mpira katika target na kumshinda Alex Gandoz.
Katika wakati ambao wanaamini wanaweza wakapata kitu, ndio wakati ambao wananchi wanapita na kwenda kuandika msumari wa nne, msumari ambao walikuwa wanausubiri kwa hamu kubwa, bao ambalo linakwenda kumnyanyua kwa furaha Miguel Gamondi kwenye bench. Waliupona mpira katikati ya uwanja, Stefan Aziz ameiacha pasi, si bricha kichwani, ni bricha kidevuni, inamnyanyua kwenye kiti rais wa wananchi. Rais anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiko ambacho
Belouizdad 0, Belouizdad mpaka waseme. Maliko pembeni huku Botman Zinedine katika nafasi, mpira unanyanyuliwa juu kwa Satola yao kwenye defriza, anamwambia Djigui Diarra njoo chukue kwa madoido namna hiyo. Djigui Diarra anaudhibiti mpira, analala nao. Huyu alikuwa akimweka bench Ismail Diawara, nyota ambaye anapiga Ulaya katika kikosi cha Mali, katika kikosi cha Eagles ambacho alikuwa analindwa na kina Abubakar Kiki Koyate, lakini hapa analindwa na Ibrahim Bacca.
ingia katika jiji la Dar es Salaam na mabao 9 mpaka wakati huu, unaweza kusema hivyo yameingia kwenye nyavu zao.
Hakika ni free kick kuelekezwa Young Africans. Mwamuzi amepuliza kipenga, Djigui Diarra akiwa anaendelea kutoa maelekezo yake, na wakati huo Bakari Nondo Mwamnyeto amenyanyuliwa kama ilivyo pia kwa CR Belouizdad, wamemnyanyua Mamadou Samake. Stefan Kiaziz, bleach limekolea, anakwenda bench.
Mfungaji wa bao la pili, lakini pia kutengeneza bao
Nawaambia doze wananchi, msiwe na wasiwasi. Dakika za nyongeza ndo zinakimbizwa hivi sasa baada ya dakika 90 kufika. Wakati huo katika benchi kulikuwa kuna mtafaruku. Guardiola
ya ni kati ya wachezaji
wako nje, na hili ni jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo rangi ya kijani na njano inapepea zaidi. Ni jiji ambalo inatoka miamba hii ya Dar es Salaam, Young Africans, na huo unaoona unawaka zaidi ndio uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao wananchi Young Africans wameufanya kuwa ngazi kwenda katika hatua inayofuata. Ni goal kick.
imeamuliwa kuwa goal kick.
Lakini Stephane Aziz Ki akishangilia akiamini kwamba muda tayari umewadia, muda ulioongezwa umemalizika, ni mwamuzi ambaye anasubiriwa.
Hakika nyuso za mashabiki wa Young Africans zipo na bashasha wakati huu, wakiwa wanaona matumaini yote kwamba inawezekana wakenda hatua inayofuata. Umiliki kwa Belouizdad. Mudathir, na dakika 90 za mchezo zinamalizika, hiyo ikiashiria kwamba wananchi wamefuzu kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa namna yoyote ile itakavyokuwa. Mchezo wao dhidi ya Al Ahly wa kwenda kutembelea zile pyramid, ni kwenda kunywa kahawa, ni kwenda kumaliza ratiba. Wakati huo mambo yamewaendea vizuri wote. Anapiga makofi Hamisi Mwinjuma Mwana FA, waziri mwenye dhamana ya michezo, anaona mambo yanakwenda vizuri, bendera ya taifa inapepea. Miguel Angel Gamondi, mambo yamekwenda vizuri kwa upande wao. Na wakati huo pia akionekana rais wa CR Belouizdad Mehdi Rabehi, yeye yuko juu kule akiwa anafuatilia nini ambacho kimetokea kwa CR Belouizdad. Mambo ni magumu kwa upande wao. Hakika ulikuwa ni mchezo wenye hadhi kubwa sana. Operation ya Young Africans imetiki. Young Africans, mwamuzi Bubu Traore yuko tayari kutoka Mali kama ilivyo.